Kutuwezesha kuwa na ibada hii, tumeonyesha uhai wetu, imani yetu, ujasiri wetu na ukakamavu wetu na ujasiri wetu. Asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kuneneshea misa takatifu, kutuadhimishia, sio kuendesha, kuadhimisha. Pili, tunakushukuru sana kwa kutuongezea shughuli ya kutunisha mfuko wa wazee na wastaafu kwa mbinu ambayo ni nyepesi, iliyo rahisi, lakini iliyo na technicality ya hali ya juu. Unajua, katika hulka za binadamu kuna kitu cha ajabu sana. Ukienda kwa mtoto mchanga mwenye majuma mawili, ukiwa na uso umekunjamana na bahati mbaya ukawa una ndevu, katoto kale katalia. Ukienda kwa mtoto mchanga wa majuma mawili ukiwa na uso wa tabasamu la bashasha, katoto kale katatoa magego. Si kama ushagundua hiyo? Maana yake nini? Kuna utambuzi, umemtambua, umemjali, na ndio maana kametoa magego yake. Baba, umetumia mbinu ya kuwajali wazee kwamba kuwa uzee sio kuwa kuretire, sio kuwa tired. Wazee hawajachoka mpaka wakachokoleti. Umeona? Na ndio maana mbinu hii umeweza kuwafanya wakajisikia kwamba na wao wana hazina kwa ajili ya kanisa. Baba, tunakushukuru sana kwa mbinu hii uliyotumia. Tunakushukuru pia kwa mchango binafsi uliotuhamasisha kwa ajili ya kutunisha mfuko huu. Japo huu ni mwanzo, tungeomba, tunaombi mbele yako kwa niaba ya jimbo zima pia, sikukuu ya wazee, mabibi na mababu, Dominika ya 4 ya mwezi Julai, ambayo ni ya kimataifa kikanisa, katika maparokia yote duniani kote inaadhimishwa sikukuu hiyo. Tunakuomba katika bajeti ya jimbo na siku zijazo, kama inawezekana, ni ombi kwamba mchango ule wa pili uwe ni kwa ajili ya shirika la wazee na wastaafu jimbo, badala ya kuomba omba sehemu nyingine wapi kujikamua. Kwa nafasi fulani inaweza kusaidia shirika likafanya shughuli zake, nalo liweze kubuni mbinu nyingine zaidi pia ya kujitegemeza badala ya kutegemea. Hilo ni ombi ambalo tunaomba mbele yako kama shirika katika ngazi ya jimbo, na huko mbele pia naomba ombi hili tulipeleke katika kamati ya liturujia taifa, ikiwezekana katika michango ya kimataifa pia taifa la Tanzania, sababu shirika hili si Dar es Salaam tu, pia ni taifa zima. Katika mkutano wetu tuliofanya wa kitaifa kule Singida Januari 24, 26, moja kati ya ombi tulitoa kwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa Mhashamu Baba Edward Mapunda ni ombi hili ambalo nalileta kwako Mhashamu Baba Askofu kwa niaba ya Jimbo Kuu Dar es Salaam wazee na wastaafu, ambapo pia katika kikao chenu cha maaskofu liwe moja kati ya ombi la kitaifa. Ni ombi hili naomba niliweke mbele yako. Katika tangazo alilotuambia mwenyekiti ni kwamba tutakuwa na hija ya kitaifa. Mwaka jana kama mtakumbuka, Dar es Salaam tulichukua watu zaidi ya 70 kwenda Mwanza kwa hija ya kitaifa kule Mwanza, jimbo kuu la Mwanza. Mwaka huu hija ya kitaifa Itafanyikia sehemu kuu tatu. Tarehe 21 wajumbe kuwasili Dar es Salaam mwezi wa 10. Tarehe 22 tunategemea kufanya hija Bagamoyo. Tarehe 23 mwezi wa 10 tunategemea wajumbe wote Dar es Salaam na majimbo mengine yote hija ya kitaifa tutakwenda Pugu. Tarehe 24 tutakwenda kufanya hija Zanzibar. Tarehe 25 mwezi wa 10 wajumbe wanarejea majimboni kwao. Wenyeji ni kanda ya mashariki, lakini sehemu kubwa wenyeji ni jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa sababu makazi watakayopangiwa na sehemu za kutembelea na mbinu za usafiri mbalimbali, kamati ya organization iko zaidi jimbo kuu Dar es Salaam, nikiwa ninashirikiana nao kama mlezi mkuu wa jimbo, na bahati mbaya niseme sijui, mlezi mkuu wa walezi taifa pia ni mimi. Kwa hiyo tunaiorganize shughuli hii hapa Dar es Salaam na sehemu za kushukia, mbinu za usafiri wapi na wapi, tunajaribu kuorganize hicho kitu. Ninaomba sana wana Dar es Salaam, wazee na wastaafu, tujiandae kuwapokea wageni wetu watakapokuja. Na ninawaomba pia ushiriki wenu wa hali na mali. Kufanya hija ni gharama, asikudanganye mtu. Hija yoyote ni sadaka inayohitaji gharama kubwa. Ndio maana tunasema ni safari ya kiroho iliyo na sadaka ndani yake. Kwa hiyo naomba tafadhali, ninaposema jambo hili tuwe na maandalizi ya mbali, tusingoje siku zimekaribia tuseme tunafanyaje? Hapana, kamati imeshaundwa na inashughulikia polepole, tutaanza taarifa jinsi maendeleo ya shughuli inavyoendelea na mada zitakazotolewa. Kule Mwanza tulikuwa na mada kadhaa ambazo kwa wale walioshiriki watakumbuka jinsi tulivyokuwa na umati wa watu. Siku ya mwisho ambapo Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande alituongozea misa, tulikuwa na washiriki wanaozidi 4,000. Ndio siku ya kufunga. Sasa kama Dar es Salaam, jiji kuu lenye watu wengi zaidi, Wakatoliki wengi tu, jamani, licha wale wageni wanaokuja, sisi tunapaswa kuwa wangapi? Tunapaswa kuwa wengi wa kutosha. Kwa hiyo ninawaomba sana ushiriki wenu, tunaomba ushiriki wenu wa hali na mali katika maandalizi hayo na ushiriki wa shughuli nzima ya hija hiyo. Kitu kingine kwa ajili ya kuwasaidia wazee na wastaafu, pindi unapozeeka, umri unaposogea, watoto wanakuwa, inafika mahali mnabaki wawili nyumbani. Nyumba kubwa, vyumba vitano sita vya kulala, hakuna hata mfanyakazi, mko wewe na mkeo tu. Mwishowe mnaishi maisha ya upweke. Na wakati mwingine ulizoea kuwa bosi, unasoma mafaili, unajibu simu, unafanya nini, huna wa kukupigia simu, huna faili la kusoma, huna mtoto wa kumchapa viboko ulizoea shuleni. Matokeo yake unaanza kuongea mwenyewe. Kwa nini tuingie katika hali hiyo wakati tuna vipaji na karama? Hivyo tunahitaji elimu kwa ajili ya wazee, semina mbalimbali ambazo tutazipanga kikanda, kidekania, tutaunganisha kanda mbili tatu, semina mbalimbali kwa ajili ya wazee kuweza kupokea hali yao ya uzeeni, namna gani waweze kuishi vyema vizuri katika uzee wao. Pili, Wazee wengi mnaishi kwa pension, sio? Na wengine mshachukua kiinua mgongo chote mkakitumia. Bahati mbaya huna mbinu za kutumia hicho kiinua mgongo chako. Nakumbuka rafiki yangu mmoja miaka kadhaa iliyopita alipata bima ya maisha bilioni kadhaa na serikali ya Marekani. Alipokuja kwangu nikamwambia, kitu cha kwanza naomba uchukue miezi 9 mpaka mwaka mmoja, hiyo fedha yote usiiguse. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia utaniambia baadaye ninachokuambia, kwa sababu daima pindi unapopata pesa mahitaji ni makubwa kuliko pesa ulionayo. Tafuta tu, demand ni kubwa kuliko supply. Kumbe ukitulia unaweza kupanga, lakini utapangaje kama huna mbinu za kupanga? If you don't know the rule, you cannot play the game. Kumbe tunahitaji semina kwa wazee wastaafu, namna ya kutumia fedha yao uzeeni vizuri. Baba Mwashamu, umesema wazee ni hazina ya kanisa. Hapa kuna wataalamu architecturals, engineers, QS quantity surveyors, kuna wakadiriaji wa majengo, kuna vitu mbalimbali. Tunapofanya mradi ule wa Geza Ulole, mojawapo kati ya hazina tulionayo Jimbo Kuu Dar es Salaam ni kamati ya ushauri kutoka kwa wazee na wastaafu. Naomba katika kamati yenu ya kijimbo tusisahau hazina hii, miongoni mwao ni washauri wazuri pia wa kutuweza kushauri, tuwatumie. Ni ushauri tu. Ndani yao hapa wazee kuna wazee wastaafu, wataalamu wa kilimo na mifugo. Tunapoanzisha miradi ya kijimbo tunahitaji kutumia wataalamu hawa, kwa sababu ndio sehemu ya kuwafanya kwamba bado wanahitajika. Ukitaka kumuua mtu mnyime kazi. Ukitaka mtu aishi maisha marefu mpe kazi. Na mtu aliye na kazi nyingi mpe kazi, atafanya. Kwa hiyo Baba Askofu, hawa wazee utaalamu wao wasiweke chini ya mvungu, wasiufukie, talanta yao waitumie. Ninaomba tuwatumie. Na hii ndio maana yangu nini? Tujiunge sisi wazee katika wataalamu, tuwe wamoja, tuwe kamati za ushauri katika jimbo letu pia, katika fani zetu tulizonazo tuzitumie. Ndio maana kama mtakumbuka kikao kilichopita, sherehe iliyopita, nilisema nini? Ukienda katika kabila langu, mimi ni Mzaramo Mchaga, ukienda kabila langu ukikutana na Mangi ukiwa na shida yako, usingoje kuitwa nyumbani kwake kumwambia, umekutana naye njiani, ni hapo hapo mpasulie jipu. Ndio maana wakati ule Mheshimiwa Kimiti na Mama Anna Makinda niliwaambia, nchi hii tumesahau hazina ya wazee iliyopo katika taifa hili. Hakuna nchi iliyoendelea pasipo kuwepo na good citizens, wazalendo wazee wa nchi wenye uchungu na nchi yao. Mnapowaweka pembeni, mnakaribisha majanga. Tunapokwenda kama taifa, tusisombwe na utandawazi tukasahau mila na desturi njema za wazee.
Tujifunze nchi iliyoendelea sana, Japani. Japani, mtu kuwa mwalimu wa shule ya chekechea, nursery school, anapaswa kuwa na PhD isiyopungua 2. Pili, awe na umri usiopungua miaka 65 ya kuzaliwa. Maana yake nini? Atawafundisha watoto wale mila na desturi njema za taifa la Kijapani kuanzia shule ya chekechea. Kumbe tunahitaji hazina hii kama taifa, si tu kama kanisa, kama taifa tunahitaji kutumika kulisimamisha taifa katika misingi na tunu sahihi la taifa letu. Na watu wanaokuwa na uchungu wa kwanza si vijana, ni wazee jamani. Au nimekosea? Maana unaposema vijana, ukiondoa VI unapata nini? Kumbe vijana ni watu wa jana tu. Na ndio maana tunasema wazee ni watu wa juzi. Ukiondoa VI unapata jana, ukiondoa wajuzi unapata, ukiondoa WA unapata nini? Juzi. Kumbe wazee ni wajuzi, sio wajana. Kumbe watoto ni waleo. Hebu tuangalie kama taifa, jana ilijengwa na juzi na leo imejengwa na jana. Sasa kama ya leo imejengwa na jana ambao hawakujengwa na juzi, tuna taifa gani? Tuangalie tu vizuri. Kwa hiyo ninawaomba wazee wangu, Mheshimiwa Paul Kimiti, ukiwa mzee mwenzetu na ukiwa katika bodi mbalimbali, ukiwa mshauri serikalini, hebu lichukue hili na sisi tuongee na wewe pia kama wazee. Tunaelekea wapi dira yetu kama taifa? Hatupendi kuchanganya siasa si na dini, lakini usisahau, a man is a prefer. Man is a prefer. Maana yake nini? Man is a political, religious, educational, family, economical, recreational. Mwanadamu ni mwanasiasa, mwanadamu ni mwanaelimu, mwanadamu ni mwanafamilia, mwanadamu ni mwanauchumi, mwanadamu ni mwanaburudani, recreation. Huwezi kuondoa katika uka yake mwanadamu. Kumbe tunahitaji hivyo vyote vikae pamoja, tumuunde mtu mzima kama taifa. Kwa hiyo ninaomba tafadhali tulione hilo katika kuwajenga taifa letu. Tunu zetu zibaki zimesimama, na ndio utambulisho wetu. Naombeni sana, ndio utambulisho wetu. Tunasimama kidedea kwa sababu ya misingi iliyoanzishwa na wazee wetu. Ikiharibika ni vigumu sana kuirudisha. Na bahati mbaya, kujenga ni gharama sana, kuharibu ni rahisi mno mno. Inakuchukua dakika chache tu kuharibu, kujenga upya ni gharama maradufu. Nawashukuru sana, nawashukuru mapadre wenzangu tulioshiriki pamoja na katika ibada hii, na kwa namna pekee walezi wawili kutoka dekania ya Ubungo na dekania ya Mavurunza. Mpango tulionao kijimbo ni kwamba kila dekania ina padri mlezi. Mpaka sasa ilikuwa imebakia dekania mbili tu, ilikuwa imebakia dekania ya Kilimahewa na dekania ya St. Peters, lakini otherwise zingine zote wameshatoa walezi, wameshapata. Tunatengeneza mtandao wa pamoja ili kwamba haya tunaoongea na kushughulika na wenyewe pia walezi waweze kujua, ili watakapofanya ile semina za dekania na nini wawe wanajua nini kinachoendelea. Nawashukuru sana mapadre wenzangu, nawashukuru kwa kushiriki nyinyi misa hii, kwa kushiriki tukio hili. Naomba tuendelee kuombeana. Asanteni sana.